Mkuu wa mkoa amesema kamwe mawazo ya mtu au watu binafsi hayawezi kuwa juu zaidi ya katiba ya nchi, na kusisitiza kuwa serikali haitavumilia mtu yeyote mwenye nia ya kuvuruga amani kwa kisingizio cha dini. Amesisitiza waumini wa Kikristo kuendelea kutimiza wajibu wao wa kuabudu huku wakiamini kuwa katika mazingira salama yanayosimamiwa na serikali makini inayozingatia suala la amani.
Kwa hiyo na nyinyi waumini pamoja na viongozi wa dini, endeleeni kutimiza wajibu wenu wa kiroho na mtabaki salama muda wote. Ndugu wa viongozi na ndugu waumini, tunatambua kwamba wako baadhi ya watu wanadhani kwamba mawazo yao ni sehemu ya katiba na sheria zetu. Sisi kama serikali hilo hatutalipa nafasi kamwe.
Baadhi ya maaskofu wakiongozwa na mwenyeji wao Askofu Mikael Hafiz wa Anglican Mkunazini wakielezea kauli hiyo ya mkuu wa mkoa kuwa ya kijasiri na iliyotoa matumaini mapya kwa waumini hao.
Kiongozi anapokutia nguvu mnakuwa na matumaini, maana matumaini hayo tunayahitaji, na ili waumini wetu wapate kuelewa kwamba tuko mikono salama ndani ya serikali.
Viongozi wote wangekuwa na dhamira hiyo, basi kwa kweli Zanzibar hapatatokea tena machafuko yoyote wala migawanyiko yoyote.
Baadhi ya waumini nao wakiiunga mkono hotuba hiyo kwamba imeonyesha nia ya serikali katika kulinda haki ya kila raia hasa katika kuabudu.
Ametuhakikishia amani kwamba ataendelea kuilinda, na kwa sababu hiyo sisi Wakristo tunajisikia kuishi katika furaha na matumaini.
Ila tuamini tunasali, mambo mengine nje yanaendelea. Na sasa hivi tunasali tukiwa freedom, kiasi ya kwamba tunashukuru kwa kweli serikali imetufikiria na sisi.
Maaskofu kutoka nchi 16 za Afrika wapo Zanzibar kuhudhuria mkutano wa mafunzo ya uongozi na utawala yanayoendeshwa na Chama cha Maaskofu wa Anglican barani Afrika. Nikiripoti, mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.